Ni wiki nyingine tena ndani ya VOA Swahili. Ni wiki nyingine tena hapa Washington DC. Unaangalia Zulia Jekundu. Mimi ni Mkamiti Kibayasi na tuanze na ripoti za wiki hii. Nicki Minaj aibiwa dhahabu na mali nyingine zenye thamani ya dola 200,000. Justin Bieber amerudi kwenye IG. Eminem ametoa matamshi yenye utata kwenye kibao cha No Favors. Malia Obama ameanza internship huko New York City. Ukweli halisi wa mambo 20 yasiyo ya kawaida kuhusu Kim Kardashian nitakupatia. Nicki Minaj amekumbwa na mkasa mzito sana. Nyumba yake huko Los Angeles ilivunjwa na vibaka waliiba dhahabu zenye thamani ya dola 200,000 pamoja na nguo. Wakati hayo yakitokea, Nicki alikuwa nje ya mji kuwasalimia marafiki zake wa zamani kwenye kundi la Young Money. Mchumba wake wa zamani Nick ni Meek Mill. Aliulizwa juu ya tukio hilo na TMZ na alikanusha kuhusika na jambo lolote kuhusiana na wizi huo. Uchunguzi hivi sasa unaendelea kuwajua hao vibaka, na wakati huo huo bibie ameongeza mfumo mpya wa usalama kwenye nyumba yake ili kuzuia tukio kama hilo lisije likatokea tena katika wakati mwingine tena. Justin Bieber amerudi kwenye Instagram bwana, baada ya ukimya wa takriban miezi 5 kutokana na drama na Selena Gomez juu ya uhusiano mpya wa Bieber na Sofia Rich. Basi Bieber alituma video mpya ya tangazo lake la T-Mobile Super Bowl 2017 akiwa amevaa tuxedo nyeusi na tangazo likiwa na maneno yanayosomeka #UnlimitedMoves ambalo limeangaliwa na takriban watu milioni 7. Sasa basi, angalia baadhi ya macelebrity wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa. Ashton Kutcher anatimiza miaka 39, ni mwigizaji na mwekezaji. Chris Rock anafurahia miaka 52, ni mchekeshaji na mwigizaji filamu. Emma Roberts anaiona miaka 26, ni mwigizaji filamu na mwimbaji. Uzo Aduba amegonga miaka 36, mwigizaji filamu na mwimbaji. Steve Nash anapiga miaka 43, mchezaji aliyestaafu mpira wa kikapu katika NBA. Michael B. Jordan ana miaka 30, yeye ni mwigizaji filamu. Rapa wa Detroit huko Michigan, namzungumzia Big Sean, mwanzoni mwa mwezi uliopita alitoa albamu yake inayokwenda kwa jina la I Decided yenye nyimbo 14 akishirikiana na wasanii tofauti tofauti akiwemo Eminem, ambapo katika kibao cha No Favors alichoshirikiana na Eminem kimeonekana kuwa na utata kidogo. Eminem amezungumza baadhi ya maneno kuhusu mtazamo wake wa kisiasa, hususan kwa serikali iliyoko madarakani hivi sasa ya Donald Trump. Binti wa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama, Malia Obama, ameanza internship kwenye kampuni ya filamu ya Weinstein huko New York. Kwa mujibu wa Daily Mail, binti huyo atakuwa akijifunza masuala ya uzalishaji wa filamu, usomaji wa maandishi na masuala mengine yanayohusiana na filamu. Malia ni binti anayependa masuala ya filamu. Hivi karibuni alihudhuria tamasha la filamu la Sundance huko Utah. Sehemu nyingine ambazo amepitia katika kufanikisha masuala yake ya uzalishaji filamu ni pamoja na HBO na CBS.
Optimus Prime has left us.
We're floating in space.
100 billion trillion planets in the cosmos.
Everyone, you know,
You want to know, don't you,
someday
why they keep coming here?
will die.
I want to stay, and I want to fight them.
And now, two worlds colliding.
The operation is over.
We're not giving up, okay? Only one survives.
Inside us, rising like the bile that leaves that bitter taste at the back of our throats. It's there in every one of you seated around the table. Only when we know what ails us can we hope to find the cure.
What do you make of that?
Clearly he's lost his mind.
Our thoughts exactly.
We'd like you to go to Switzerland and bring Mr. Pembroke back to us.
What we offer here is a process of purification away from the pressures of the modern world.
You plan to take Mr. Pembroke back with you?
Is that a problem?
He's a patient, not a prisoner.
You here for the cure?
No. Actually, I was just leaving.
No one ever leaves.
You know what I like about you, Dom? You're a genuine outlaw, but your family
The hell of a job, brother. When we get back to the base, beer's on me.
is about to go up against the only thing they can't handle. You. Did you ever think you'd betray your family the way you did today?
Dominic Toretto just turned on us.
Well, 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 do you look at that?
I don't know why he's doing this, but that wasn't Dom.
She's the very definition of high-tech terrorism. And now she's working with your guy.
I think I found my team.
This should be interesting.
You want to play like that?
Ouch.
This is impossible. Which is why you're gonna need a little help.
I will beat you like a Cherokee drum.
In fact, we about to go up like.
Oh, it took longer than I expected.
Our team is the elite of the elite. We're the heart and soul of this very beach. We protect when other people don't want to protect. And we go above and beyond.
If you want me, you can have me.
Some other time.
Jack Sparrow. Do you know this pirate?
Only by name.
Find Sparrow for me and relay a message from Capitan Salazar and tell him death will come straight for him. Will you say that to him, please?
Wikendi iliyokwisha, Kim Kardashian alieleza ukweli halisi wa mambo yake 20 ambayo mimi na wewe hatuyafahamu. Ni kupitia mtandao wake wa kimkardashianwest.com. Hapa nitakueleza baadhi tu na kukuachia mengine uendelee kujionea wewe mwenyewe. Anasema yeye na Kourtney walikuwa darasa moja high school wakisoma lugha ya Kispanish.
Bibi huyu anaweza kusema alikuwa na visa hasa, na ndio maana si rahisi mimi na wewe kujua haya bila ya yeye mwenyewe kusema. Anasema alikuwa ana doti kwenye paji lake la uso ambapo ilimbidi afanye jitihada za kuondoa doti hilo kwa mara tatu, na kila mmoja anafikiri kwamba ni chunusi. Kim ana visa bwana. Kim ana kifaa maalum ndani ya mdomo wake ambacho kinashikilia meno yake. Anaendelea kusema anachukia vitu kama dania, haradali au mustard pamoja na pilipili. Kim Kardashian anapolala hulala kama sungura, anaacha macho wazi kidogo. Bibie huyu hupendelea kubeba blanketi na mto wake muda wote anaposafiri. Ni jambo zuri, lakini ni mtu wa vichekesho, lakini pale anapokuwa na watu wake wa karibu. Anasema anapendelea chumba chenye joto na huchukizwa wakati kiyoyozi kinafanya kazi na kufanya chumba kiwe cha baridi. Jambo jingine mimi na wewe tusilofahamu kuhusu Kim Kardashian ni kwamba alikuwa akicheza tennis na alishakwenda kwenye kambi za tennis huko Ojai, California. Hajawahi kuogopa nyuki na muda wote alitaka kuwashika na kucheza nao na hajawahi kujeruhiwa nao. Kama nilivyosema, orodha yake ni ndefu, lakini anamalizia kwa kusema hajawahi kunywa kahawa ya baridi kutoka Starbucks. Ndiyo mambo 20 ambayo mimi na wewe hatuyajui kuhusu Kim Kardashian, lakini leo tumeyafahamu. Mwezi wa pili kila mwaka ni mwezi wa historia ya watu weusi. Hufanyika sherehe za kuenzi mafanikio na jitihada zilizofanywa na watu weusi Marekani katika historia ya Marekani. Basi mitandao ya kijamii kwa mwezi huu mingi huenda na hashtag Black History Facts na Black History Month. Rosa Parks, Martin Luther King Jr., Malcolm X, Barack Obama, Maya Angelou, Katherine Johnson, Harriet Tubman. Siku ya wapendanao Valentine Day ni Februari 14. Wacha nikuonyeshe basi zawadi na gharama na vitu vya kipekee vilivyonunuliwa na baadhi ya macelebrity kwa wale wanaowaita barafu wa moyo. David Beckham alimpatia mkewe Victoria cheni ya shingoni iliyogharimu zaidi ya dola milioni 8. Nick Cannon alimpatia zawadi ya kushtukiza mke wake wa zamani Mariah Carey jacuzzi. Mwaka 2016 Kylie Jenner na mpenzi wake ambaye wanaachana na kurudiana Tyga walisherehekea Valentine Day ndani ya ndege iliyokuwa ikifanya safari za matembezi mafupi huko New York. Justin Bieber aliwahi kumtunuku mpenzi wake wa zamani Selena Gomez kwa kukodi eneo binafsi Staples Center huko Los Angeles, ambapo waliangalia movie na kisha kula dina. Jay-Z alimpatia mkewe Beyonce gari la kifahari aina ya Rolls Royce. Kevin Hart alipamba bafu la mkewe na kwa kuweka maua 1000. Ryan Reynolds alikatisha mpaka wa Vancouver, Canada ili kumletea mkewe apple pie. Ndiyo mambo ya zawadi katika Valentine Day. Je, Rais Donald Trump atajibu maneno ya Eminem kwenye Twitter kuhusu kibao No Favors? Tuma maoni yako kwenye moja mitandao yetu kama inavyoonekana. Ulichokuwa ukiangalia ni Zulia Jekundu la VOA Swahili. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Uwe na wakati mzuri unapojiandaa na siku spesheli ya wapendanao Valentine Day, Februari 14.